Ladies and gentlemen, wakati Waluya wanaunga Raila mkono ila kwe rais wa Kenya, wanakwanga watu wazuri. Lakini wakati Waluya wanataka kusupport mtu mwingine, Raila anasema kwamba wao ni mwendo wa simu. I remember very well that Peter Salasya amewahi simama na chama cha ODM. ODM ikamnyima yeye ticket, ikapeana kwa mtu mwingine. Peter Salasya hakuchoka, alienda akatafuta party ingine ambayo inaitwa DAP. Watu wa Mumias East wakapigia yeye kura na akakuwa mbunge hapa Kenya. After that, ODM ikaanza kuona maana yake. Saa hizi vile naongea hivi, alisema kwamba akisimama huko kwao kwamba Raila is using them badly. Wakati anaenda kunegotiate kwa kitu hawaonyeshwi ama hawaambiwi kwamba Raila anaenda, lakini ikisaumana anasema tumerudi. Peter Salasya anamwambia Raila Amolo Odinga hivi, amerudi na nani? Akisapeleka tumbo yake anarudi anasema wamerudi. So in my own view, the move of Peter Salasya is a significant in politics. In politics, you can't support one person more than 3 times. For what purpose? Yet, wakati Raila anaenda kwa hizi serikali ama anaendea deal, hawezi ambia Waluya. Lakini hiyo deal yenye aliendea ikigonga mwamba, anarudi na anasema kwamba amerudi. Anawaambia amerudi. Amerudi kufanya nini? Peter Salasya anauliza Raila swali kama hiyo. So watu wa Raila wanaona eti Peter Salasya ni rude. Kukosea Raila, kukosoa Raila sio mbaya. Kwa nini goons wa ODM wanaenda wanaattack Peter Salasya akiwa pale Nyayo? Wameanza kudivert kwamba wale wame attack Peter Salasya kule Nyayo ni wa Kikuyu. That is wrong. We have done our own analysis and oversee that the person who organized that attack is one called Gaucho. Yeye ndio aliorganize hao goons ili waende wa attack Peter Salasya anywhere ataonekana. Ni vile tu Peter Salasya hakuwa anataka maneno kwa sababu alipigwa akiwa na gun kwa waist yake. Hakukuwa tu ataki maneno, but the things ODM are doing will not make them gain anything. Why am I saying that? The way Western people walikuwa wanavotia Raila kutoka 2007 until 2022, it is not going to be business as usual. I remember very well Raila akiwa kwa coalition ya NASA, akiwa na kina Wetangula and Mudavadi. Wakati alienda kwa Uhuru Kenyatta, aliendea tumbo yake peke yake. Hakuambia wakina Wetangula na wakina Mudavadi kwamba naenda kunegotiate ABCD. Alienda kama Raila Amolo Odinga. Lakini ikisaumana huko anarudi kuambia watu wa Western kwamba eti amerudi. Watu wa Western wamesema kwamba enough is enough. They will not tolerate Raila anymore. And that move will have some gaining in politics. Another thing, ladies and gentlemen, the marriage of politics between Luos and Luhyas is going to end before 2027. Kama ni kusupport each other, wacha wajumbe wengine kutoka Luo Nyanza pia waende na chama kutoka Western. Hiyo naye itakuwa 50-50. Haiwezi kuwa kwamba party yenye ina rule Waluya majority ni ODM na bado kuna madharau. They also have their leaders and political parties. Instead, Let them unite in one of them minus hiyo ODM ya Raila, then they will prosper. But those goons from Nyayo Stadium, it is a clear indication that ODM ni thorax. Eti ukipinga Raila wewe ni mjinga. Raila akikukosea wananyamazanga. Wewe ukikosoa yeye, goons wa Raila wanakupiga. According to my view, Raila is beating Salasya is just a gain. Ni kura Ruto anapoteza na Raila, kwa sababu huwezi tafuta kura na kelele. Hata wale wanatafuta pesa, huwezi tafuta pesa na kelele. You should attract money, not kuthreaten money. So the move ya kuthreaten viongozi wengine kutoka Western wanawaonea 18. Saa hii mambo imebadilika. It will not be business as usual. But those goons are from ODM pure, sio Kikuyu. Kikuyu sio fans wa mpira the way I know them. Wao sio fan wa mpira. So the moment wengine wanatapatapa kusema kwamba wale wanakuwa wanapiga kelele huko ni wale ni wa Munyoro, they are saying wrong. That thing is wrong. Those are the pure ODMs. The only difference is that those goons from ODM are with Raila, while the original people, the actual people in the ground, are not with the Raila. I'm talking about Nyanza. Goons who are after their stomachs are with Raila. But wananchi wa kawaida wanaona kwamba the move of Raila kuingia kwa hizi serikali wao hawataki. That is the only difference there. Goons wamelalia pande ya Raila. Wananchi hawajalalia pande ya Raila kwa sababu wale walikuwa wana heckle kwamba hoi hoi Ruto must go, those are pure Luos and Luya, pure Luos, Luyas and other tribes, not Kikuyu. Kikuyu are not fans of football. That is the truth of the matter. Kama ingekuwa muziki, ingekuwa afadhali tuseme they are mixed up, but majority of footballers in this country are Luos and Luyas. Wao ndio majority in most of the teams in Kenya. They dominate. Wao ndio majority. So you can't tell me that those people who are making noise there are Kikuyu. That is wrong. Those people are pure Luos and Luyas. The majority walikuwa wana heckle, but goons are from ODM. That is the difference, ladies and gentlemen.